TV. Bado tunaendelea kupokea maoni mbalimbali na michango mbalimbali ya washirika huu kuelekea uzinduzi wa jengo hili la ibada tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu 2024. Mbele yangu niko na mzee hapa ambaye yeye ni miongoni mwa washirika wa muda mrefu sana wa ushirika huu wa Forest. Nakwenda kupata maoni yake na yeye pia mpaka ujenzi huu hapa ulipofikia. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, amina mtumishi.
Hongera kwa majukumu mbalimbali.
Tunashukuru Mungu.
Miongoni mwa washirika wa muda mrefu katika ushirika huu wa Forest, hatuwezi kuacha kutaja na wewe pia. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Tungependa kufahamu na mtazamaji anayetazama hivi sasa, kulikuwa kuna usharika au kulikuwa kuna jengo la ibada kabla ya hili. Sasa lilipokuja wazo la kubomoa au kutanua lile jengo, ulipokeaje wazo kwa mara ya kwanza kabisa?
Kwa kweli mwanzoni hatukufurahia sana, lakini baadaye tuliona ni sahihi kwa sababu ni sehemu nyingi wamefanya hivyo, kubadilisha, kupata kanisa jipya baada ya kuliondoa la zamani. Ingawa hata lile la zamani si kwamba lilikuwa halifai sana, lakini tuliona pia tu sasa hivi tupate jengo la kisasa zaidi na kubwa zaidi, kutokana na kwamba Wakristo wameongezeka na wanazidi kuongezeka, kwa sababu lile lilikuwa dogo.
Lile kanisa ni kweli lilikuwa dogo, lakini kuna watu waliwekeza nguvu zao, mali zao kuhakikisha kwamba kanisa lile lilijengwa. Linapokuja wazo kwamba kanisa hili libomolewe liongezwe jipya, mtu anakuwa anajiuliza, sasa tumejenga hili tumemaliza, tunaambiwa tujenge tena jingine. Hili mkanganyiko kama huu mliupokeaje ninyi kama washirika wa muda mrefu?
Na ndio maana nasema kwamba lilitusumbua kidogo, lakini ikabidi tuelimishane Wakristo kwamba jamani, hata huko nyuma kulikuwa na makanisa ambayo yalikuwa ya zamani, baadaye yakabadilishwa kujenga mazuri zaidi. Ikabidi tu tukubaliane na mazingira kwamba tunatakiwa tujenge kanisa jipya na la kisasa ambalo litafaa zaidi kwa hapa katikati ya mji.
Kupishana katika mtazamo ni jambo la kawaida. Ukiwa kama mshirika mkongwe hapa KKKT Forest, tunapata picha kwamba kuna baadhi ya watu, hatuna uhakika, hatujalithibitisha hili, lakini tunaambiwa kwamba ujenzi ulipotangazwa tu kuna watu waliondoka wakaacha kusali hapa. Hii ikoje?
Hili halikwepeki. Hata mimi ninafikiri kwamba kweli kwa namna unavyosema ni huwezi ukalikwepa jambo kama hili. Wapo wengine ambao waliondoka, lakini baada ya kuona kwamba tumefanikiwa, tumefikia hatua nzuri, wengine wakaanza kurudi taratibu.
Ningependa kufahamu sasa, kama mshirika wa muda mrefu zaidi, ushiriki wako katika michango ushirika huu umeshiriki kwa namna gani?
Mimi kwa kweli nimeshiriki kama ulivyotangulia kusema, kweli mimi ni mmoja kati ya waanzilishi. Kanisa la kwanza tulijenga, nilikuwepo, na hata hili nimeshiriki kujenga toka mwanzo. Tumeshiriki kwa kuchanga kwa namna tunavyokuwa tumepangiana wote, tunakwenda kwa utaratibu huo kwamba kuna viwango ambavyo vinapangwa, tunaendelea kuchanga mpaka tulipofikia mahali hapa lilipofika.
Mbali na ile changamoto ya watu kuondoka, labda ni changamoto gani ambayo mlikumbana nao nyingine ninyi kama wakongwe?
Changamoto nyingine ambayo tulikumbana nayo, changamoto haziwezi kukosa kuwepo, labda ni changamoto tu za kawaida kwamba inafika watu wengine wanaweza wakakatisha tamaa kwamba jamani, hivi tutaweza, labda tutakwamia njiani. Kwa hiyo ilikuwa ni kutiana moyo. Ni changamoto ambazo zinakuwepo wakati wote. Tulitiana moyo mpaka tukafikia hapa tulipo.
Inawezekana wanakutazama sasa hivi kupitia KKKT Forest TV, wale ambao mlipotangaza kuanza kwa ujenzi mpya wakaondoka, lakini wanajiuliza namna gani waweze kurudi sasa kwa hapo ujenzi upofikia mwishoni kabisa. Una lipi la kuambia neno lako?
Mimi ninasema tu hii ni kazi ya Mungu, ndivyo ilivyo. Na sisi tunawakaribisha sana tu waje ili tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Hatuwezi kuwa na neno lolote kama mtu aliondoka hivi na sisi tumeendelea, lakini anapotamani kurudi tena tunakaribisha tu na karibu tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja.
Ujenzi umeona mpaka hapo ulipofikia, neno lako kwa kamati ya ujenzi, ushauri, waongeze wapi, wapunguze wapi?
Kwanza ninaishukuru sana kamati ya ujenzi ya usharika wetu wa Forest kwa namna ilivyosimama na jinsi ilivyotuhamasisha hata kufikia hapa. Bado kuna hatua ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzimalizia. Kwa mfano hapa tulipo eneo hili bado hatujalikamilisha kama jinsi inavyotakiwa. Alafu pia upande wa juu kama unavyofahamu wewe kidogo, nafikiri unafahamu maeneo hayo, bado tunafikiria kwamba tunatakiwa tubadilishe ile eneo ambalo liko juu ya eneo hili la kanisa, maana tunafikiria kujenga jengo lingine ambalo litakuwa zuri zaidi ambalo litaendana na kanisa letu.
Nikushukuru sana na asante kwa muda wako.
Asante sana, shukuru sana.
Amen.
Asante.